Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli. Bifu kati ya Diamond Platnumz na Mbosso limefikia mahali pabaya. Bana, Diamond Platnumz ameandika kurasa za moto kweli kweli, ameandika barua 5 za moto zilizozungumzia kinaga ubaga mahusiano yake yeye na Mbosso tangu amefika WCB mpaka ameondoka na mambo mengine mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Unajua kama Mbosso anadaiwa, unajua kama Mbosso ameandikiwa nyimbo nyingi sana na Diamond Platnumz, unajua kwamba Mbosso bana, haya mambo yote yapo katika hizi barua 5 za moto ambazo Diamond Platnumz ameziandika. Tuko kwenye barua ya kwanza bana, barua ya kwanza yenyewe ina part 1 na part 2 jamani. Diamond ameandika hivi kwamba anamwambia Mbosso kwamba unalazimisha tuhitilafiane ili nikuongezee mwendo. Neno hili jamani, nitakuwa nangamua neno moja baada ya lingine, siwezi kusoma yote, taelezea kiasi kile ambacho nimeelewa na uhalisia wa bifu hili, chanzo chake ni nini, na haya maandiko aliyoyaandika, hizi barua zinamaanisha nini hasa. Amezungumza hivyo kwamba Mbosso anataka kuhitalifiana na yeye ili mradi amuongezee mwendo, kana kwamba ni kama anatafuta kiki ili aendelee kuhit. Diamond anaendelea kuzungumza na kusema kwamba swala zima la Baba Levo kuzungumzia ile video ambayo aliiposti akionesha namna gani ambavyo alivyoshirikiana na Mbosso kwa ajili ya kuweza kutengeneza wimbo wa Power ambao ndo wimbo ambao umehiti sana katika EP yake ya Mbosso ambayo inaitwa Room Number 3. Na amesisitizia kwamba yeye alishaongea na Baba Levo na kuonesha namna gani ambavyo amechukizwa katika hilo. Kwa hiyo hakuona namna ambayo Mbosso angetakiwa kuendelea kukasirika na nini, lakini pia vile vile alimpa ushauri namna gani ambavyo anaweza akitoka kwenye lebo anakutana na mambo mengi mabaya, so anatakiwa atumie busara bwana katika kila kitu ambacho anakifanya. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ameweza kuelezea issue nzima ambayo ipo nyuma pazia, tulikuwa tuijui bwana, bifu kubwa. Nafikiri hii itatengeza bifu kwa Mbosso bana, pengine Mbosso na RAYVANY, pengine alikuwa hajui RAYVANY kwamba Mbosso alishawahi kuzungumza mambo mabaya ambayo yanamhusu yeye. So Diamond amelizua hapa na kusema kwamba wakati RAYVANY anatoka Wasafi, Mbosso alikasirika sana na akamwomba Diamond kwamba asifanye naye kazi. Asifanye naye kazi yoyote na pia vile vile asishirikiane naye katika jambo lolote lile. Na ikiwemo katika wimbo wa Nitongoze alikataa kabisa, alimwambia Diamond kwamba asifanye kazi na RAYVANY, lakini Diamond alifanya kazi na RAYVANY na wimbo wa Nitongoze ukatoka na ulifanya vizuri vile vile. Lakini pia vile vile katika nyimbo zingine ambazo zilitoka ambapo Diamond alifanya na RAYVANY, alikuwa akiona wivu, akikasirika kwamba kwa nini Diamond anashirikiana na RAYVANY wakati ametoka Wasafi. Sasa hiyo ni barua ya kwanza Waswahili wenzangu. Tunaenda kwenye barua ya pili. Barua ya pili bana inamzungumzia Baba Levo mtu mzima. Kwamba Diamond amezungumza kwamba Baba Levo ni mtu mzima, lakini pia vile vile kama nimemwambia kwamba aache kuzungumzia hilo jambo na akiwa anaendelea, inamaanisha kwamba amedhamiria na wala sio mimi kwamba nimemtuma. Akaendelezea kusema kwamba nitakuwa mpumbavu nikisema kwamba yale ambayo anazungumza Mwijaku ni kwamba ametumwa na Alikiba ama Hamo. Jamani, mmesikia hayo mambo jinsi ambavyo Diamond anadadavua hapo, kana kwamba kuna maneno mengi sana ambayo Mwambino alikuwa akizungumza, I mean Mwijaku alikizungumza akimtaja Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz yuko hivi yuko vile, kwamba unamuonea wivu na nini, mambo kama kibao kama hayo. So Diamond ametumbukia nyongo bana na kuzungumza hilo, akasema kwamba atakuwa mjinga sana kama atafikiria kwamba Hamo ama Alikiba ndo wamemtuma Mwijaku, kwa sababu anajua kwamba Mwijaku ni mtu ambaye always anazungumza negativity za Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile akaendelea kuzungumza katika hiyo barua ya pili kusema kwamba watu mkitoka Wasafi bwana, mnakuwa mnaanzishaga vibifu vyenu fulani hivi na kwa sababu mmepata hivyo vishabiki vyenu maandazi. Do Diamond anawaambia watoto zake ama waliotoka katika lebo ya Wasafi kwamba baada ya kupata vishabiki vimaandazi basi wanataka kuongea zaidi. Tunakwenda kwenye barua ya tatu bana. Hiyo ni barua pili imetoka namna hiyo. Barua ya tatu akazungumzia issue hii hapa. Anazungumza hivi kwamba katika maelezo yako unasema kwamba nakuonea wivu. Nikuonea wivu kwa kipi hasa? Niache kupambania harakati zangu za kutoboa kwenda duniani zaidi, nije kupambania kwa sababu yako wewe, kwa kipi hasa? Akakumbushia bwana wimbo wa Sele, Selemani we Sele, ule wimbo bwana naye alishiriki na ulisepa na kijiji na ule wimbo uli trend. So mbona hajazungumzia wimbo wa Sele, amekuja kuzungumzia wimbo wa Power? So ile chukulia ni kitu cha kawaida tu na nini, lakini pia vile vile akamkumbusha kwamba Diamond Platnumz ndio ambaye aloshiriki nyimbo nyingi sana za Mbosso kuliko ambavyo Mbosso ameshiriki katika nyimbo za Diamond Platnumz. Ameweza ku mention out nyimbo ambazo ameshiriki Diamond Platnumz. Amezitaja hapa, kuna Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Sheta, nyimbo kibao ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzimention out hapa, ambapo anadai kwamba yeye ndio alishirikiana na Mbosso katika kutengeneza nyimbo hizo nyingi zaidi ambazo amezitaja hapo bana. Sasa kuna barua nyingine hapa ya nne ya moto kweli kweli. Hey, jamani, hapa ndo yale nilikuwa nakwambieni kwamba mlikuwa mnafahamu kwamba Mbosso anadaiwa. Tulikuwa tunajua kwamba Mbosso hajachajiwa pesa, kwamba anasema kwamba umetoka Wasafi sijakutoza hata shilingi, na pia vile vile na kudai shilingi milioni 323 na 250,000. Vyote nilikuachia, pamoja na kumwachia free, lakini pia vile vile alimwachia kiasi hicho cha pesa. Lakini wewe unasema mimi nakuonea wivu kwa kipi hasa nikuonee wivu? Makubwa haya jamani. Lakini pia vile vile anaendelea kusema kwamba hata katika hiyo EP yako, huo wimbo wa Power ambao unasemekana kwamba mimi ndio nakuonea wivu, kipande ambacho watu wanakiposti sana ni kipande changu, yani kile kipande ambacho yeye ndo ametoa melody na nini, ndio kipande hicho ambacho watu wanaposti sana. So katika barua ya mwisho ya tano na ya mwisho amemalizia na kusema kwamba kipindi ambacho Mbosso anaandaa EP yake ya Room Number 3 alimfuata bana, akaenda kwa Diamond na kumwambia kwamba tupange namna ambavyo tunaweza kupromote. Kuna mambo kadhaa walizungumzia kuhusiana na logo ya Mbosso Khan, ya Khan Music, lakini vile vile tarehe na vitu kibao ambavyo walikuwa wamevipanga kuhusiana na issue nzima ya kuzindua album, I mean hiyo EP ya Room Number 3. So ideas ilitoka nyingi sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile anasema kwamba tarehe, anasema leo ni kuonea wivu. Kwa kipi hasa ni kuonea wivu wakati tulipanga yote hayo? Lakini pia vile vile anaendelea kujigamba Diamond Platnumz, anasema kwamba ni kuonee wivu kwa kitu gani hasa? Una hiti gani ambazo zinaweza kuzidi ngoma zangu kama Koma Sava, wa Inama, Number 1, Jeje, na akakumbushia nyimbo za zamani, akasema tukienda kwenye Mabongo Flava huko bwana, kuna nyimbo bwana kama Mwambie na nyimbo nyingi ambazo amezitoa huko nyuma ziliweza kuhit sana. So amezungumzia hapo, lakini pia vile vile akamalizia na kusema kipindi hawakutaki, wanakukataa na kusema kwamba hauna uwezo, mwenye uwezo ni Aslay na daftari kaondoka nalo. Mimi ndo nilikuthamini, ulikuja nikakupa nafasi ya kuwa na mimi na nikakupeleka vile ambavyo unavyoweza, nikakubrandi, na amefika hapo leo unasahau kwamba umetoka wapi na nini. So mambo kibao ambayo Diamond Platnumz ameweza kuandika katika barua zake tano hizo, kama ambavyo niliweza kudadavua mambo muhimu kabisa ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye Insta story yake ameandika bana, haya maneno yanaonyesha ni namna gani ambavyo Diamond anachukizwa na hiki ambacho kinachoendelea. Watu wanazungumza mabaya na nini, wanamzungumzia vibaya kana kwamba like, anaona wivu katika ule wimbo. Lakini amesema pia kwamba ule wimbo wa Sele, kama pale nyuma alivyozungumza, wimbo wa Sele umetoka na nyimbo nyingi ambazo alivyomwandikia, mbona zimehiti na hakusema kwa hicho kidogo tu ndo aje kusema. Lakini pia vile vile ameongezea kwamba vibifu wasanii Wasafi wanaongea sana bwana, wasanii kutoka Wasafi wanaongea sana, wanaweka vibifu na nini. So unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Diamond Platnumz, Mbosso Khan, Baba Levo akawaingiza hapo kina Alikiba, kina Rayvanny wameingizwa hapo, wameingia hamo. So unaweza kutoa mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, hili bifu zito kweli kweli la Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Ni nani alaumiwe? Mbosso ana makosa ama hana makosa? Ama Diamond kwa hicho alichokiandika kuna kosa lolote amelifanya? Unaweza kudrop comment yako hapa. Mimi naitwa Mswahilina, hii ni AfroMedia. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.